Ha, yeah, yeah, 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 ha, yeah.
Samahani, ningependa kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Wow, una jina zuri sana.
Amna, mbona la kawaida.
Ni hivyo kwako unaweza ukajua hivyo, lakini Karen, nina shida.
Una shida? Unaumwa au?
Ni bora hata ningekuwa naumwa, ningemeza dawa, ningejua kabisa ningepona, ila nina zaidi ya shida.
Shida gani sasa? Niambie basi.
Shida yangu kubwa ni wewe, na wewe ndo tiba ya moyo wangu. Naweza mimi toka nilivyokuona, nimekupenda hata zaidi ya neno mapenzi.
Mimi sasa hivi sina jibu, labda uchukue namba zangu unicheki baadaye.
Oh, hamna shida.
We binadamu gani una moyo wa kipekee, sio kwa kunipenda hivi. Wengine ukakacha ukanitaka mipekee, sio kwa kunipenda hivi. Uliniokota ukaniosha ukanifuta ukanifuta, wengi walinitosa wakanitupa metakunuka.
Kaka, shemeji yako anakuja. Kwa hiyo mimi ndo nataka nitoke hapa nikamfuate.
Okay, sawa, mimi niko hapa. Let's talk. Karibu.
Asante. Samahani, nimemkuta Bili.
Ungekaribia ndani kwanza.
No, Bili yuko wapi kwanza?
Unajua wewe ndo mgeni kwanza ndo umefika. Kwa hiyo ungekaribia kwanza ndani kama utojali.
Okay, hamna shida, asante.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Okay, karibu. Karibu karibu. Unatumia kinywaji gani?
Asante. Nimeshiba.
Hutaki hata maji?
No, namsubiri tu Bili.
Bili, ungepata hata kinywaji kidogo.
No, usijali, nipo sawa. Namsubiri tu Bili, wewe usijali. Nishakaribia.
Unajua nitajisikia ni mtu ambaye sina bahati kwa Mungu kama utaniachia baraka zako katika nyumba hii.
Oh, we mkaka una maneno. Okay, fine, naomba maji.
Karibu maji.
Asante.
Unaitwa nani?
Wewe ndio ungetaka uniambie unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Abed, ila kwa jina maarufu ambalo wanapenda kuniita Unapenda kuniita HB. So, ningependa kujua kwamba nawe pia unaitwa nani?
Mi wananiita Raisi na ndo jina langu na ndo official yangu, sina jina lingine.
Oh.
Yeah.
Wow. Nice name.
We binadamu gani una moyo wa kipekee, sio kwa kunipenda hivi. Wengine ukakacha ukanitaka mipekee, sio kwa kunipenda hivi.
Nini sasa?
Vipi shemeji yako ashafika?
Yupo. Ameshafika moja. Nenda kwa basi.
Oh, wow, Billy. Wow, Billy. Nikumisi.
Nakumisi pia mpenzi wangu.
Unajua nini my love? Kila nikikuona, kila nikikutazama, sitaki hata hamu ikuishie moyoni kwangu. Sijui hata nilichelewa wapi kukuona, na wala sidhani kama nitawahi kupata mtu kama wewe, na nitaumia sana kama siku moja nikija kukukosa katika maisha yangu. Sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kukuambia I love you.
I love you too, nakupenda sana.
Dada samani. Dada, saa. Dada samani, umeangusha hela.
Hapana, sio ya kwangu.
Ni vizuri, nimeipenda hiyo. Najua hapa ingekuwa ni mwanamke mwingine tayari angeshachukua hela hii. Lakini mimi nimependa sana tabia yako. Lakini kabla ya kuondoka hapa nilikuwa nataka nikwambie tu kitu kimoja. Najua kama mimi najua kabisa hii ni 2000. Na wewe pia unajua kabisa ni 2000. Lakini mpaka ite 2000 lazima ikamilike tarakimu 4 ambao ni 2 na 03. Nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha kwamba umalizie namba 6 zilizobaki. Yaani nikiwa namaanisha unigie namba zako za simu.
Kwa hiyo hiyo ndio kwa njia yako kunisimamisha mimi na wewe shilingi 2000.
Hapana, mimi sijamaanisha kwamba hii 2000 ndio imesababisha nikakusimamisha. Ila unajua kabisa ni 2000. Lakini 2000 ina maana kubwa sana. Lakini mimi ningependa kukuambia maana ya 2000 kwenye simu yako kama ungenigea namba zako za simu.
We binadamu gani una moyo wa kipekee, sio kwa kunipenda hivi. Wengine ukakacha ukanitaka mipekee, sio kwa kunipenda hivi. Uliniokota ukaniosha ukanifuta ukanifuta.
Bosi, za saizi umeshindaje?
Salama. Salama. Karibu. Mbona leo hujaingia kazini au?
Leo nimeingia kazini ila kuna mzigo kuna sehemu nataka niupeleke. Kuna mteja wangu ambaye alikuwa ameweka oda. So kanicheki kaniambia nimpelekee mzigo wake. Pale dukani kuna mtu nimemwacha, nikaona sio mbaya nije nikupe taarifa hizi bosi wangu.
Vipi, ofisini umemwacha Brighton au Eva?
Pale ofisini nimemwacha Brighton.
Kwa hiyo huko unapoenda utatumia muda gani?
Kama lisali moja hivi nitakuwa nishamaliza na nitarudi ofisini na nitaendelea na majukumu yangu mengine.
Basi sawa, nakuomba ukienda uwahi kurudi kwa sababu pale ofisini simwamini mtu yoyote zaidi yako wewe.
Basi sawa, hamna shida bosi wangu. Ngoja mimi niende.
Sawa.
Ipo siku moja tu bosi wangu atajua kwamba nampenda.
Hana shida, wewe mlete. Mimi sina kujua. Wewe mlete tumuone bwana.